Hamisha zingine
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, tukiwa pale nilikwambia kwamba leo nataka kukuonyesha mahali penye ambapo samaki hizo zimeweza kufugwa. Bila shaka basi leo ilikuwa siku ya kuharvest na vile vile kuhamisha kutoka eneo lile hadi hizi madimbu matatu zenye ambazo unaona hapa, mpenzi mtazamaji. Kumbuke kwamba hii project imeweza kula pesa mingi zaidi, mamilioni kama 3, na huenda basi mafanikio yameweza kuonekana. Wacha nikaweze kuongea na mkulima mwenye ambaye amesimamia wakulima kutoka upande wa Njiru na Chokaa. Karibu sana, ukajitambulishe kisha ukaendelea.
Kwa majina naitwa Titus Mutua, ndio chairman wa hii kikundi inaitwa Njiru Farmers. Leo tuko na wageni watakuja area hii kutoka City, wametumwa na gavana wetu Sakaja, watakuja ma MCA kadhaa na Ministry ya Agriculture. Kwa hivyo leo naomba hata majirani, siku ya leo tumeipanga kama ya kuharvest na kuhamisha zingine kutoka kwa mahali tunaweka huko chini tunaileta kwa drums hizi madimbwi tatu. Kwa hivyo leo na waalika wote na pia hao vijana dogo dogo, rika ndogo, na wafunza ile jinsi ya kuvuka samaki haina gharama, kishaweka huko kwa hiyo shimo ya maji ni kungojea tu siku yake na kuweka chakula kidogo na kuosha. Mambo hiyo wajifunze wakiwa wadogo, wasiingie kwa ile mihadarati na mambo mabaya baya, na naona wanafurahia hiyo kazi.
Kwa hivyo hata hao vijana wadogo wanajua maneno ya samaki, wamesaidia leo.
Wamesaidia hata kuvua kule tulikuwa tunatoa huko, hao ndio waliingia kwa hiyo kizima wakanisaidia kwa harvest, na tuko nao hapa wanafurahia. Jioni nitawapea kila mtu aende na mulo kiasi, na ingine tuwache ile ndogo, ndio wakati mwingine tunafua baada ya miezi 6 tuna harvest.
Nikuulize, hii samaki mlianza kufuga mwaka gani ama uko na miaka gani, experience ya miaka mingapi?
Ndugu yangu ni kama miaka kama 6 hivi.
Miaka kama 6. Je, mna harvest after how long?
After miezi 6.
Unaweza onyesha watazamaji ukiweka pale ili wakaweze kuona samaki zenye ambazo mnafuga hapa?
Lakini iko na mshumaa inadunga.
Inadunga.
Inadunga, unaona? Unaona kama hii.
Bila shaka basi hizi ndizo samaki zenye ambazo wameweza kufuga shirika hili kutoka upande wa Njiru na Chokaa, mpenzi mtazamaji.
Unaona? Inaruka, unaona venye inaruka mzee?
Nagawa.
Bwana ongea Kiswahili.
Simu mwingine mumsaidie kuweka zingine hapa.
Saidiana hapo, mimi niko kuangalia tu.
Hapa unajua unagawanisha, kubwa unaweka hapa, ndogo unaweka ng'ambo nyingine. Ukiweka kubwa na ndogo italiwa. Uliza Bwana Kazungu.
Kazungu zinafanana, zinakulana, inaendaje?
Hapa niko na Mtanzania mwenye ambayo unaona hapa, mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba Lake Victoria pale iko na sehemu tatu, kuna Uganda, kuna Tanzania na vile vile kuna katika taifa la Kenya. Hilo basi niko na Mtanzania, wacha akaweze kutuambia jinsi ambavyo wao hufuga samaki. Karibu sana ukajitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Filipo Kazungu.
Filipo Kazungu, je, samaki katika taifa lenyu pale mnafuga namna gani ama iko tofauti gani na Kenya?
Samaki huko wanapatikana katika ziwa Victoria, wengine wanapatikana huko katika bahari ya Hindi, huko Dar es Salaam, pwani huko. Kwa hiyo hawa mimi ndo naendelea kujifunza kwa huku wa Kenya jinsi wanavyofanya ufugaji, na mimi pindi nikirudi Tanzania nikafanya mambo kama haya.
Kwa hivyo umekuja kuangalia jinsi ambavyo Wakenya wanafanya, kisha baadaye tabia za Wakenya utapeleka Tanzania.
Na hapa na copy na place. Alafu na mimi nikifika huko Tanzania unyama mwingi, kula samaki tu. Na dagaa.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, Mtanzania huyu amekuwa akinifurahisha kila wakati. Kumbuke kwamba pale katika vipindi vyetu pale uliona kwamba anasema maneno ya maandamano yenye ambayo yaliyo mfanya akaweza kusema kwamba hajawahi ona maandamano katika taifa la Kenya. Kwa hivyo katika Kenya umejifunza vitu viwili, maandamano na samaki.
Na samaki, ufugaji wa samaki.
Je, maandamano yanakufurahisha aje ama yanakufanya unaonekana aje?
Hicho kilikuwa kitu kigeni kwangu mimi, nilikuwa nashangaa na kuona hata nikisikia maandamano na nilikuwa natamani nikaangalie nione wanafanyia fanyaje.
Kwa hivyo katika taifa lenu la Kenya, la Tanzania pale hamjawahi fanya maandamano?
Hatujawahi kuona, hata mimi mpaka nimefika hapa sijawahi kuona maandamano yakoje.
Na zile vibomu vyenye ambavyo viliona wakirushiwa pale hamjawahi ona pale?
Sijawahi kuona kabisa. Kule ni amani tu.
Ni amani tu. Kwa hivyo ungeambia nini Wakenya katika taifa la Kenya?
Wajifunze tu kuishi kwa utaratibu tu, mambo mengine wanamwachia tu Mungu.
Wakiachia, unajua chenye kinawapeleka pale ni njaa na hawana kazi, ndio maana uliona wanaenda kufanya maandamano. Je, katika taifa lenyu la Kenya, la Tanzania pale, kila kitu iko sawa?
Kule kila kitu kipo sawa, japo kuwa changamoto hazikosekanagi katika uongozi na nini, lakini yote kwa yote maisha yanaendelea.
Haya basi, tumeachia kwa leo hapo basi.